Oh yes, mambo vipi? Hiyo story zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni, ikiwa ni moja wanamuziki ambao wanafanya vizuri Tanzania, lakini bila kumsahau msanii Alikiba, msanii wa kitambo hicho ambaye alikuwa anafanya vizuri tokea kitambo hicho mpaka sasa hivi anafanya vizuri, na msanii ambaye hajawahi kuchuja kwenye game la muziki mpaka leo. Ni msanii ambaye ana jina kubwa, lakini pia yani kazi zake ambazo anazifanya huwa habahatishi, na hii ni kutokana na kipaji chake kikubwa, talent ambayo ameweza kuzaliwa nayo. Sauti yake Alikiba kiimba utafikiria amerekodi hapo hapo, akiimba live utafikiria amerekodi, lakini ndio hivyo, ni kipaji tu alichokupo nacho, licha ya kwamba kuna wasanii wengine ukimwambia imbe hapo unaweza kukimbia kutokana na sauti ambayo anaitoa, na sauti inakuwa kama ni mbaya fulani hivi, lakini Alikiba mwanamuziki huyu yeye sauti yake aimbe pasipo kurekodi, yani alikirekodi vyote ni sawa, sauti inatoka vile vile clear. Kwa hiyo hiki ni kipaji pekee ambacho ameweza kujaliwa mwanamuziki huyu. Lakini skendo zimekuwa ni nyingi sana mtandaoni kuhusiana na story ambazo zimezidi kutrendi kwa miaka kadhaa sasa. Watu tofauti tofauti wamekuwa wakimtaja Official Alikiba kama ni msanii mwenye jeuri, mpaka Dulla Makabila ameweza kutaja kitu hicho kwenye wimbo wake wa tuzo. Alimpa Alikiba tuzo ya ujeuri, lakini kwenye mahojiano yake mapya na Crown Media ameweka wazi kuwa yeye sio jeuri, ila hapendi kumsujudia binadamu mwenzake. Hayo ndio maneno ambayo Alikiba aliweza kuyaongea wakati akifanyiwa, hayo ndio maneno ambayo Alikiba aliweza kuyaongea wakati akifanyiwa exclusive na Crown Media. Lakini hata hivyo Alikiba amesema yeye sio jeuri, ila hizo ni tabia za watu wa nyota yake mshale, hawawezi kumchekea mtu kinafiki na ndiyo watu wazuri kuishi nao. Kiba anasema hivyo mnavyomuona jeuri sio kosa lake, bali ndivyo alivyoumbwa, na ukisoma tabia za watu wa nyota ya mshale basi utakuwa umemjua Alikiba ni mtu gani, Alikiba ni mtu wa aina gani. So yeye amefunguka, hana dharau, lakini ndo jinsi ambavyo alivyo. So msimamo wake aweza kubadilisha, jinsi tabia zake, jinsi mwenendo wake, jinsi ambavyo amezoea kujiweka, ndivyo hivyo hivyo alivyo, lakini hana dharau. Licha kwamba wasanii wengine ndio hivyo wamekuwa kizusha kwamba ana dharau, ana nyodo, anajisikia, lakini sio hivyo. Yeye ameweka wazi baada ya kufanyia mahojiano ya exclusive na Crown Media, ameweza kuweka wazi kwamba yeye hana dharau, lakini ndivyo jinsi alivyo. So wengine watu inabidi wajaribu kumzoea, kwa sababu yeye sio kwamba ni jeuri, sio kwamba ana tabia mbaya, hapana, inabidi wajaribu kumzoea. Yeye ni mtu peace sana kwa kila mtu. Kwanza Alikiba ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu, hata ukikutana naye anaenda kucheza mpira wapi popote, anaweza akawapa hai hata masela nini, akawasalimia na kisha akaendelea na mambo yake. So alafu mtu mwingine anatokea tu from nowhere anasema kwamba anajeuri na dharau, vitu hivi vinakuwa vinaleta ukakasi fulani hivyo. Ndio maana yeye ameweza kuweka wazi kwamba yeye hana dharau, lakini ndivyo hivyo tu alivyo, inabidi watu waweze kumzoea. Hata Dulla Makabila katika nyimbo yake ya tuzo ndio hicho ambacho aliweza kuongea kwamba katika msanii ambaye anafaa kupewa tuzo ya ujeuri basi ni Alikiba, ndio maneno ambayo aliweza kuimba. Ya hizi ni bifu bifu fulani hivi kwa wasanii. Unajua sometimes ili game lizidi kusonga lazima mabifu mabifu fulani hivi yaweze kuwepo ili game liendelee kusonga mbele yani. Kwa hiyo hicho ndio hicho ambacho ameweza kuongea msanii Alikiba ambaye anafanya mpaka leo kwenye game la muziki, bado anazidi kutrend na kufanya vizuri sana kwenye game la muziki. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuongea mwanamuziki huyu Alikiba. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Alikiba ameweza kuongea? Hebu tudondoshee comment yako hapo. Tudondoshee.